Hiki ni Chakula cha Ubongo. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako kila kukicha. Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea, sio kila anayekusaidia yuko na nia njema na wewe, na sio kila majanga yanayokupata kuna nia mbaya ndani yake. Wakati mwingine msaada ni mtego wa kukumaliza, wakati mwingine majanga ni njia ya wewe kuweza kufanikiwa. Kila msaada, kila jambo ambalo wasaidiwa, tafakari mara mbili mbili. Usichukulie poa tu. Lakini kila tatizo si kwamba ni mkosi. Si kila janga kwamba ni mkosi. Huenda usinielewe vizuri, lakini leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nipo na stori moja ambayo ama kwa hakika itakwenda kutafsiri namna bora ya kuweza kuishi katika maisha ya kila siku. Rafiki yako wa kila kukicha hapa, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate. Chakula cha Ubongo wakati wake ndiyo huu. Na kama nilivyokujuza hapo mwanzo, si kila msaada ni waheri, mingine ni mitego hiyo. Kifupi, sio kila anayekunyea ana lengo baya na wewe. Ndiyo, sio kila anayekunyea ana lengo baya na wewe. Nikupe stori moja ambayo iko na funzo ndani yake. Mtegee sikio kwa uzuri, huenda ukaweza kung'amua mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Ndege mmoja alikuwa anarukaruka kutoka kaskazini kwenda kusini. Ndege huyo alikuwa akilikimbia baridi kali. Naam, anga ilikuwa na baridi kali. Ndege alikuwa akiruka kutoka kaskazini kwenda kusini. Katikati ya safari, ndege alizidiwa na baridi, akaanguka chini. Ndege alikaribia kabisa kuganda. Mara akapita ng'ombe jirani yake na kumnyea na kumfunika kabisa kwa kinyesi. Baada ya kufunikwa na kinyesi, ndege akapata joto kutoka kwenye kinyesi cha ng'ombe. Ndege akafurahi na kuanza kuimba kwa furaha. Wakati akiimba, paka akasikia sauti ya ndege ikitoka kwenye kinyesi. Paka akaenda kumtoa na kumla pale pale. Hapa wahenga wanatupa mafunzo matatu kwa mpigo. Naam, kisa hiki cha ndege kinatupa mafunzo matatu kwa mpigo. Funzo la kwanza: majaribu mengine yanakuja kwa lengo la kutuimarisha na si kutumaliza. Naam, majaribu mengine yanakuja kwa lengo la kutuimarisha na si kutumaliza. Matatizo ni mtazamo. Wakati wewe unaona kinyesi kama uchafu, wako wanaokiona kama mbolea ya kurutubisha mazao yao. Ng'ombe alimnyea ndege na kinyesi kikamsaidia asife kwa baridi. Jaribu la kinyesi liliimarisha uhai wa ndege na hata kuweza kuimba tena. Sio kila jaribu ambalo unapata lina nia ya kukuua ama kukumaliza. Kikubwa hapa ni kubadilisha mtazamo wako juu ya jaribu ambalo uko nalo. Hata aliyeshindwa uchaguzi anasema kura hazikutosha, hasemi ameshindwa. Kushindwa ni msamiati kwa wasio na malengo. Matatizo unayopitia yasikufanye ukate tamaa. Shida ambazo uko nazo zisifanye ukate tamaa, ubakie hapo hapo. Chura akipigwa teke amepunguziwa safari. Kujikwaa si kuanguka, bali ni kwenda mbele kwa haraka na kwa hafla. Funzo la pili: siku zote tambua, si kila anayekupa msaada ana lengo jema na wewe. Kuna misaada mingine inakuja kwa lengo la kukumaliza. Paka alimwondoa ndege kwenye kinyesi kwa lengo la kumla na si kumsaidia. Kazi kwenu mabinti mnaosakamia ofa za kila aina, mkidhani kila anayekupa ofa ana lengo jema na wewe. Kazi kwako binti, kufakamia vya watu. Kila pesa ukitumiwa unapokea. Si kila anayekwambia anakupenda anakupenda kweli. Wengine waongo. Hata mchinjaji hutumia punje za mahindi na mtama kumnasa kuku ili amchinje. Ngoja nikupe stori moja, labda huenda ukanielewa. Kuna vichaa walikuwa wakitolewa hospitali moja kwenda hospitali nyingine. Sasa wakiwa njiani wakaambiwa wakachimbe dawa, alafu safari iendelee. Naam, vichaa walikuwa wakitoka hospitali moja kwenda nyingine. Katikati ya safari wakaambiwa washuke wakachimbe dawa. Waliposhuka wote wakakimbia. Dereva kuona hivyo akaona huu msala, akamwambia konda, tufanyaje sasa? Konda akamwambia, niachie mimi, ili dogo nitaliweka sawa. Wakaondoka wakafika stendi, alafu konda akatangaza, anayetaka lifti apande. Watu wakajazana. Dereva akaondoa gari. Konda akasema, dereva, haina kituo hiyo, moja kwa moja mpaka hospitali. Walipofika hospitali wote wakapigwa sindano za usingizi. Sijui nini kiliendelea. Ndugu yangu, kijana, binti, mama, baba, kuwa makini na misaada. Funzo la tatu: unapofanikiwa mshukuru Mungu kimya kimya na si kumtangazia kila mtu. Kumbuka wanaoyatafuta mafanikio kama wewe ni wengi. Naam, kumbuka wanaotafuta mafanikio na kuhangaika ni wengi. Ndege asingefurahia lile joto la kinyesi kwa sauti ya juu, wala paka asingesikia kama kuna ndege pale. Ndege ilimpasa afurahie kimya kimya na kumshukuru Mwenyezi Mungu kimya kimya. Baadaye angetoka na kwenda zake. Lakini ndege alianza kushukuru kwa nguvu huku akiimba. Paka aliposikia akamfuata kumtoa na kumla. Lakini pia kumbuka, sio kila anayewahi kuwaokoa majeruhi wakati wa ajali yuko na maslahi na uhai wa majeruhi. Wengine nia yao ni kupora tu, hawana shida na uhai wa majeruhi. Tumeshuhudia ajali kadhaa, wengi wanakimbilia, si wote wako na nia ya kuokoa majeruhi ama lengo lao majeruhi waishi. Wengine ni vibaka, waporaji. Sio kila msaada ni waheri. Hivyo siku zote katika maisha yako zingatia mambo haya 10. Naam, zingatia mambo haya 10. 1. Usiongee kuhusu utajiri wako mbele ya maskini, kwa sababu wataona kama unawananga. 2. Usiongee kuhusu afya yako mbele ya mgonjwa, kwa sababu ataona kama unajidai na afya yako ulionayo. 3. Usiongee furaha yako mbele ya mwenye huzuni, maana atajisikia vibaya. 4. Usiongee kuhusu wazazi wako mbele ya yatima, maana utawatonesha vidonda vilivyoanza kupona. 5. Usiongee kuhusu mumeo mbele ya wajane, maana wataomba na wewe mumeo afe. 6. Usiongee kuhusu watoto wako mbele ya mtu tasa, maana utasababisha ajione hana thamani mbele za watu. 7. Usiongee kuhusu elimu yako, maana utawaumiza walioacha shule kwa kukosa ada. 8. Usiongee kuhusu mchumba wako mbele ya walioumizwa na mapenzi. Haitapendeza sana, watakuombea majanga nawe penzi lako life. Usiongee kuhusu kupandishwa cheo mbele ya walioshushwa vyeo, watakuombea mabaya. Ndugu yangu mpendwa, na kuombea heri nyingi katika maisha yako, uzidi kufanikiwa na Mwenyezi Mungu akulinde kila inapoitwa leo. Lakini usisahau kamwe, kinywa uponza kichwa. Usipotia neno hutopatwa na neno. Jifunze kukaa kimya. Usipotia neno hutopatwa na neno.
Hiki ni chakula cha ubongo, rafiki yako wa kila kukicha, wajuzi, jana na leo. Dastan Fredi Kamala.